Friji Bovu, mambo vipi?
Poa, vipi?
Salama, mambo yanakwenda?
Ah, mambo bulbul.
Sasa nilikumisi kitambo sana.
Ulinimisi sana.
Eh.
Haya, wanakuambia okay, unataka uonekane na dera lako?
Ah, washaniona huko. Mama wa nyumbani leo anamuona Friji Bovu.
Ah, leta maneno. Niambie.
Ehe. Bwana, tumeshuhudia hapa mtanange Young Africans akikaribishwa na Al Ahly. Tuambie komenti yako kwanza, mchezo umeonaje dakika 90 safi kabisa. 2-0.
Ah, mchezo ulikuwa umeanza tu kawaida, ulikuwa wa polepole lakini nilivyoona kikosi nikasema huyu kocha huyu anachokitafuta atakipata. Yaani Pedro Gonçalves alikuwa anafikiria anaenda kucheza na TRA pale. Yaani alikuwa anafikiria anaenda kucheza na Mashujaa pale. Sababu Mashujaa si aliwapiga sita juzi. Akawa anafikiria anaenda kucheza na labda na KVZ. Anaenda kucheza na Ahly, Pacome nje. Anaenda kucheza na Ahly, eh? Muda nje. Anaenda kucheza na Ahly, Dube nje. Depu ndani dakika zote, Allan Okello ndani. Hawa wachezaji wapya walipaswa kuingia kipindi cha pili wakati mpira tayari una mwelekeo mzuri. Kocha mzuri ni yule ambaye anaweza kuwaheshimu wapinzani. Huyu kocha kusema kweli amefeli sana leo, na mimi binafsi nilivyoona tu nikasema kwa wawekezaji wenzangu, kama ulimpa Yanga hata sare, cash out mapema, cash out mapema.
Kuna watu watakuwa cash out mapema sana.
Mapema sana. Maana wewe Pacome hao anaanza nje, haumwi, hana injury yoyote, hatumii sindano, eti anaanza nje Pacome Peodoh Zouzoua. Alafu mimi katika kikosi kama uliangalia nilivyopanga cha Yanga, nilianza na Dube, no, nilianza katika eneo la kiungo.
Yeah, kiungo.
Sawa, nilianza na Damaro Kamara, Muda pamoja na Duke Abuya. Hao wote watatu. Ina maana Okello mimi nilimweka bench kwa maana nilitaka Muda ndo asogee juu kama namba 10, alafu baadaye Okello anakuja kumsaidia Mudathiri wakati tayari Yanga wana mwelekeo mzuri wa matokeo. Lakini kwenye zile flanks nilimpanga Maxi Mpia Nzengeli na Pacome Zouzoua. Alafu juu nikamweka Depu ambaye nikajua baadaye Dube atakuja kumsaidia. Nimeweka Depu kwa sababu gani? Depu lina maguvu. Lina uwezo wa kuhandle mabeki wawili hata watatu wasitembee. Na ulikuwa unaona kina Koka walikuwa na struggle, lakini nisingechukua muda mrefu nikae na Depu muda wote wakati tayari mechi imeshamlemea. Cha kwanza hana match fitness, bado hajapata momentum. Gari lijachanganya na kocha anashindwa kusoma mchezo. Yaani huyu kocha waga anabebwa na uwezo wa wachezaji.
Kocha anashindwa kusoma mchezo.
Kabisa kabisa. Yaani huyu kocha anaonekana anabebwa na wachezaji. Na nimeamini Yanga sio moja moja Pacome.
Uwezo wa mchezaji Kwa Pacome uko nje, shughuli imekuwa ngumu.
Yaani ni Pacome tu. Yaani Yanga ni Pacome tu. Na huu ndio ukweli kwamba Pacome asipokuwa uwanjani, Young Africans huwa wanafungwa na huwa matokeo yanakuwa mabaya kwao kwa sababu timu inakosa driver. Yaani lazima timu iwe na driver anayeendesha gari. Pacome ndo anajua he know how to drive a team. Timu ikiwa inashambuliwa anajua namna ya kwenda kusaidia timu. Timu ikiwa inashambulia anajua namna ya kwenda na hiyo tempo. Sasa unakaa naye benchi mchezaji wa muhimu kama huyo eti Okello anaanza. How? How can Okello start in front of Pacome Zouzoua? Sasa mimi niongee kimombo watu waelewe. Sababu hapa anavalia watu wazungu, sijui unaelewa vizuri.
Yes.
Yaani Pacome anakaa benchi, Okello anaanza, sio? Sio kwamba Okello ni mbaya, lakini pressure iliyopo mechi ni kubwa, lakini ukiangalia pia uwezo wa Pacome Zouzoua mechi kubwa kama ya Ahly yeye anazimudu sana. Wewe uliona ilikuwa ni mechi ya Ahly na Young Africans uwanja wa Mkapa.
Yes.
Yanga alitanguliwa bao moja, lakini Pacome Zouzoua aliondoka na kijiji akapiga bonge moja la bao, sio? Mechi leo walipaswa kuanza wale Yanga piwa. Yanga ambao wameshacheza misimu miwili mitatu wanafahamiana. Hata Damaro Kamara alikuwa ni riski tu kwa sababu kadi zake zile za njano mara kwa mara. Ungeanza hata na Muda, ungeanza na Duke Abuya, Damaro kula mkeka baadaye ingia, sio? Kwa sababu tayari kama uliangalia mchezo, wewe si unajua mchezo, mpira unaujua.
Yes.
Kama uliangalia mpira vizuri, Ahly walishakubali kuingia kwenye mfumo wa Yanga. Dakika 15 za kwanza Yanga walipata nafasi. Kuna nafasi moja alipata Allan Okello. Ukiangalia Depo alikuwa pale kwenye shimo, lakini pia mtaalamu mwingine alikuwa kwenye shimo pale ni Duke Abuya ambaye Duke Abuya angeweza kufunga, lakini Allan Okello akazungusha ile akataka afunge mwenyewe. Akapoteza ikaenda juu kidogo, lakini nyingine ilikuwa ni ya Maxi Mpia Nzengeli. Maxi Mpia Nzengeli ana nafasi kabisa ya kutoa pasi, akapiga ule mpira ukadunda mara mbili, goalkeeper akaupunch. Lakini just imagine labda ndio ingekuwa Pacome Zouzoua anazipata zile nafasi, tungezungumza nini? So hizi lawama anapaswa kubeba kocha wa Yanga kwa sababu Yanga hajawahi kufunga, amefungwa na Ahly mara ya mwisho goli mbili lini?
Msimu jana ule msimu juzi aliocheza Yanga alifungwa goli moja tena kwa mbinde sana. Kwa hiyo kwangu Young Africans kwanza hana ubavu. Mimi nilikuwa naona kabisa hana ubavu wa kumfunga Ahly. Huo ni ukweli kabisa, hana ubavu huo.
Uliona kabisa hana ubavu. Kwa hiyo hata chuma moja ilikuwa lazima.
Yanga ni timu ya magazetini. Ya timu ya magazetini. Yaani umewasikia hapa wabongo, Young Africans anapiga Ahly. Oh, Young Africans mimi naenda na hizi wote. Of course Yanga alikuwa na odi 16 hadi 17.
Lakini Friji Bovu leo walitegemea na kula tano leo.
Nani?
Walikuwa nasema leo watani unakula tano wewe.
Yanga anampiga Ahly.
Yeye ndo anakula tano.
Angekula kwa mwendo uliokuwa unaendelea. Ni hivyo tu, Ahly walishindwa kutumia zile nafasi. Kama angetumia, so unaona kwa moja ilipigwa Diarra kapachi kama mbili tatu hivi, angekuwa anakula tano. Kwa hiyo Yanga ubavu wake wa kujipima ni kwa wale kina JS Kabylie, kina AS FAR Rabat. Lakini kwa huyu jamaa hata huyu akienda ni wa mali pale, anaweza akamdindia vile vile.
Anakuja kuchukua nazo tatu huko.
Kwa sababu wewe unaona timu inacheza kimipango. Wewe tazama kocha leo ameanza na wachezaji wake wote muhimu. Pale katikati ya uwanja Marwan Atia. Ukiangalia unampata Zizo ambaye jezi namba 25.
Yes.
Ukiangalia pale juu unampata Aliou Dieng ambaye ndo anazima pale liboza tenki limejaa mafuta. Ukiangalia pale namba 8 unampata Imam Ashur. Hao wote ni wachezaji wa maana kweli kweli ambao wana uwezo wa kuamua matokeo muda wote. Alafu juu ndo amemweka mtu anaitwa Mohamed Trezeguet. Amecheza ligi ya Uingereza. Alafu wewe eti unaanza na Okello. Wewe unaanza eti na Depu.
Kwa nini Okello lakini usajili umetikisa huu?
Nisikilize. Na wewe kama umetumwa, unajua usajili kutikisa inategemea unaenda kucheza na nani. Walicheza na Mashujaa. Mashujaa sio Ahly. Ahly ni mabingwa wa karne wa michuano ya CAF. Hawa Ahly wamechukua ubingwa huu mara nyingi zaidi kuliko klabu yoyote. Kwa hiyo lazima kwanza uende kwa heshima na lazima uende ukiwa umekula ukashiba. Yaani lazima ujue kabisa unaenda kukutana na watu ambao wanaujua mpira na wanajua njia zipi za kukufunga. Utaruka ruka kama maharage ya Mbeya, watakufunga. Sasa Pacome unakuja kumuingiza taratibu, ushafunga goli mbili. Na unamuingiza Pacome Zouzoua akaanze kusaidia jahazi. Unakuja kumuingiza Prince Dube muda ambao umeshaenda tena. Unaanza kufanya mabadiliko ambayo hayana faida. Haya, anaingia Yao Kouassi. Sijui anaingia Zimbwe. Alafu mechi kama hii unawekaje mabeki watatu wakati? Jumla mabeki watano.
Kuna
Amecheza Baka, Job, Mwamnyeto, Boka na Israel Mwenda.
Mwamnyeto. Na Israel Mwenda.
Yaani timu imecheza very defensive, alafu katikati pale amewekwa Duke, amewekwa Damaro. Yaani timu imewekwa kwa ajili ya kuzuia tu. How can they score? Alafu pale juu hakuna mbunifu. Allan Okello anatoka pembeni, kuna muda anaingia ndani. Okay fine. Sawa, alikuwa anajaribu kufanya ubunifu, lakini anafanya ubunifu kwa namna gani? Anafanya ubunifu kwa namna gani? Na nikwambie tu wakati unaendelea kunihoji, Mamelodi kawekwa huko.
Mapema.
Kawekwa na Al Hilal Omdurman.
Dakika.
Alafu Al Hilal Omdurman alikuwa na odi ya 15.
Safari hii.
Mechi ikiisha hivi, waliompa Mamelodi watalia sana, ndio shida ya kubeti. Kawekwa tayari na aliofunga, sijui Yasa Muzamil. Kwa hiyo utaona Young Africans ubavu wa kumfunga Ahly hawana, alafu bado wamepeleka kikosi fyongo. Yaani kama ni lawama.
Ni kama ameidharau hivi ama namna gani?
Alichukulia poa. Hizi mechi lazima uende kucheza kwa akili. Simba mara baada ya kufungwa na Ahly goli 5, hajawahi kufungwa tena goli 5. Yaani atafungwa kwa mbinde. Simba iwe mbovu vipi, atafungwa goli 1. Kwa tabu mno.
Ashawajua.
Anawafahamu, anajua kuwaheshimu na anajua namna gani ya kucheza katika hizi mechi. Kwanza lazima uweke kikosi chako kinachoeleweka. Kama ni Pacome, Pacome ndani. Kama ni Muda, Muda ndani. Kama ni Dube, Dube ndani. Then hawa wachezaji wa kigeni walioingia tunajua ubora wao, we know how about their qualities. Lakini hao sasa unakuja kuwapa nafasi mara baada ya kuona timu yako inaelekea vipi. Sasa mara wao Pacome nje sijui nani. Haya, leo wamepasuka. Wewe unafikiria wananchi wanajisikiaje huko?
Mimi nadhani mipango ya kocha ni kuwachanganya wapinzani.
Kocha ameumia. Kocha ameumia na huyu kocha hata kaa arudie. Kocha huyu hata kurudia Pacome mweke nje. Kwa sababu ile Yanga, Yanga ni Pacome na Pacome ni Yanga. Yaani Yanga bila Pacome, Yanga haiwezi kufanya chochote. Sasa leo unamweka benchi, unategemea nini? Walipoingiza uliona kidogo alikuwa anapanda, lakini mwisho wa siku muda too late, washachelewa. Kwa hiyo wamepasuka. Ahly anaongoza pale kwa kileleni akiwa na pointi 7, Yanga na pointi 4. Akajipange upya dhidi ya JS Kabylie, lakini bado ana nafasi kama atamfunga Kabylie pale uwanja wa New Amani.
Yes.
Na kama atafanikiwa kutoka sare walau na Ahly katika ule uwanja, bado Yanga atakuwa na nafasi kuliko timu nyingine, kwa sababu ukiangalia AS FAR Rabat ana pointi 2, JS Kabylie ana pointi 1. Kwa hiyo bado ana nafasi, lakini kwa Ahly lazima uende ukiwa umekula umeshiba. Yaani kwa Ahly uende kichwa kichwa eti Pacome kaa benchi, Dube kaa benchi, Muda kaa benchi, alafu niweke watu wapya ambao kwanza hata ule uwanja hawajawahi kucheza. Uwanja wa Boja hawajawahi kucheza.
Depu asingecheza dakika 45 za kwanza tu amezima, bana kaa benchi, njoo Dube tupe kazi. Lakini all in all wamefundishwa namna ya kucheza na wakubwa wenzao.
Bwana,
Hawa ni sio wakubwa wenzao, wakubwa wa Afrika, wakubwa wa Afrika.
sio wakubwa wenzao. Na hii ndio maana halisi kwamba Mwarabu amewaonyesha. Unajua Waarabu wengine wote Yanga hawajamuonyesha ile kazi yenyewe. Al Ahly amekataa, mimi ndo Mwarabu.
Bana Simba vipi kesho?
Tumalizane na Simba, ndio sasa tumalizane na Simba kesho.